Hivi nikuulize, we mtoto unanitafutia nini? Ulikuwa unaongea nini na mume wangu? Ni mume wako yule, anakuhusu, una undugu naye. Mimi nimekuacha hapa kwa ajili ya kufanya kazi na sio vitu vingine vyovyote, lakini nimejiona sasa hivi umeanza kujisogeza karibu na mume wangu. Sijui shida yako ni nini, unataka uniharibie. Sasa hivi tuna tatizo lingine na bado unataka tena kwenda kufungua mdomo wako ambao unashindwa kufunga, ukapate kwenda kumwambia mume wangu upumbavu wako. Mamzee, usinichanganye, usinichanganye, nitapiga kelele sasa hivi. Kwani mimi siruhusiwi kuongea na baba mwenye nyumba? Mi mtu gani? Najua mfanya kazi tambara la deki, si ndivyo unavyofikiria? Sikiza nikwambie, mama mwenye nyumba, simama katika mipaka yako. Ukinikuta namsalimia mume wako, we niache nimsalimie. Kama ningekuwa kufungua mdomo unafikiri mimi ningeshindwa? Huyo baba namuona mara ngapi akiwa anaondoka. Mama mwenye nyumba, sikukutuma ukafanya ufuska wako, tafadhali. Unamwambia nani hivyo? Eh? Nani amekwambia ufungue mdomo wako? Unajua nini kilichonitokea mpaka kikatokea hivyo? Tafadhali, ninakuomba ufunge huo mdomo wako. Tena usio unaufungua kwa mambo ya upumbavu. Na nimesema sitaki ukaribu wa wewe na mume wangu. Umeshamsalimia, pita nenda kafanye shughuli zako. Unakaa katika makochi unajitandaza kama unga. Yaani unajitandaza huko kila mahali. Unataka sasa kuizoea familia. Wewe kujua mambo yangu haimaanishi kwamba uizoee familia yangu. Wachana na familia yangu. Familia gani unayoizungumzia? Ipi hiyo ya mtawanyiko? We mama we, kama ungekuwa uogopi nakwambia nimekuona kisura kilivyokushuka. Hata sisi wenyewe tuna familia zetu, lakini hawafanyi mfuska kama uliofanya wewe. Ndugu yangu, ulikuwa unapatiwa kila kitu. Kama ulikuwa unajua unamwogopa mume wako, kwani ulienda kuzaa nje ya ndoa? Au nianze kusema mimi? Kwanza laonekana lile la kiume au yule wa kike, kaka kama nyama ya nyongeza. Na kukanya kwa mara ya mwisho, mimi sio rika lako, sio rika lako ukanitolea maneno ambayo unafikiri yanaweza kutoka katika kinywa chako. Kama wewe ni mwenda wazimu, mimi ni mwenda wazimu zaidi yako. Sasa tunataka kupimana akili, tunataka kupimana akili katika nyumba yangu. Unajua ni vitu gani naweza kufanya? Naweza nikakupoteza ndani ya hili jumba na hakuna mtu yoyote ambaye atajua kama hata ulizikwa huku ndani. Eti ukanipoteza, ukanipoteza, ukanipotezea wapi? Ukanipotezea wapi? Bi mkubwa, nakwambia kama unataka zoko soko liweze kutokea huku ndani ya nyumba yako, wewe jaribu kunipoteza. Huko kijijini kwetu nakwambia sasa hivi wameshika yale makatabala, wanaimba tu. Unafahamu mchezo ni? Tena inabidi niende nyumbani kwetu nikaongeze dawa. We mama unataka kunichezea hapa? Nimekwambia siondoki, na nikiamua kumwambia mume wako huna chochote utakachoweza kunifanya. Kwani mimi nilikutuma? Usinitishie bwana, usinitishie maisha bwana, nikakae tu nikanyong'onyea utumbo ukaingia ndani eti kwa sababu yako. Mama tafadhali, sikukutuma. Kigenge hicho ulienda kujitafutia mwenyewe na sio shida zangu. Huyu msichana naona anataka kunipanda kichwani katika nyumba yangu mwenyewe. Kujua mambo yangu haimaanishi kwamba eti ajiamulie mambo yake anayoyataka. Huyu msichana ni kiburi na nikimwendekeza ataendelea kunipanda kichwani. Sasa nitamtafutia kosa ambalo hatakuwa na chochote cha kuongea, na hapo ndipo nitakapokuwa nimemfagia kutoka katika nyumba yangu na aende akiendaga, kwa sababu siwezi kukaa na mtu anakosa adabu namna hii. Yaani nikose amani ndani ya nyumba yangu. Nina matatizo tayari yananikosesha amani, halafu binadamu mwingine ananikosesha amani.
Yaani mshikaji wangu Mwakacheche, nimepoteza kazi hivyo tu. Yaani ule baba sijui ana kichwa gani. Mi nimempelekea miradi ambayo kidogo tunaweza tukawashawishi watu wa sasa. Baba anaishi maisha ya kale, yaani analeta vitu vya kale, ananielezea maelezo ya kale. Nimemletea baba nikampanga, nikamwambia baba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Nimeandaa hiyo ripoti mwanangu haieleweki. Hata vitu wanavyoviandikaga masuala ya project sio mambo yangu kabisa, lakini nimejikuna, nimejikakacha. Wapi mzee kaikataa na kanifukuza, yani kanipiga na faili alafu kaniondoa ofisini kwake.
Yaani mshikaji wangu unapoteza kazi kipindi kama hichi, kipindi kama hichi, yani hakuna dala mtaani, watu wanahangaika namna gani ya kupata kazi, alafu unapata kazi mshikaji wangu. Unapoteza kazi kipindi kama hichi, yani wenyewe umeungaunga mshikaji wangu. Sasa tutakimbilia wapi? Sisi wana tulikuwa tunajua tuna mwenetu kidogo yuko kazini huko, angalau Mungu wetu akikwama kidogo tunatupia. Sasa mshikaji wangu unakuja kuniambia kweli umefukuzwa kazi, mtoto wa kiume yani kabisa unakuja kunielezea machungu ya kufukuzwa kazi.
Hivi Mwakacheche unaongea vitu gani mshikaji wangu? Yaani unajua pale nilivyopata aibu, alafu nimeenda kwa ule manzi mtoto wake, yaani namna alivyonitolea nje eti kisa nilikuwa namuulizia ule demu wangu yule mwenye kiuno nyigu yule kitako cha bunduki, nilikuwa namuulizia.
Na kiukweli nimemisi yule demu. Alikuwa anipe makeke, alikuwa ananipa tulizo la moyo, yani hata kufikiria kidogo unaweza kufikiria vizuri. Na licha ya yote, kila mwisho wa mwezi alikuwa ananipatia sehemu ya mshahara wake. Mungu anipe nini tena? Nikaja nikayavagaa, nikaingia kwa mtu ambaye nikajua kwamba hapa navuna pesa nyingi. Nimebaki mtupu, kazi nimefukuzwa, yani sijui hata nitaishije. Itabidi tu mwenzangu niunganishe kwenye madili yako.
Ayo madili utayaweza wewe mwenyewe, softi mayai tunajibuana tukiwa kwa shule huko paje kuunga unga. Kazi kama zangu utaziweza wewe? Unapewa chepe, unapewa zege, uchekeche changapo utaweza? Hebu angalia kwanza rangi yako tu ilivyo, unaweza kule kukaa juani masaa mengi wewe? He, sikiliza nikwambie mshikaji wangu, hapo ulikuwa umepata tiketi ya kuweza kujishindia katika maisha yako, angalau na kipato ambacho kinaeleweka. Mshikaji wangu, sisi tunapiga kazi, yani unapiga kazi mpaka unasikia mgongo juu unalia mifupa yenyewe yani kama inataka kuachiana, alafu unalipwa 10,000, wao utaweza?
Kwa kweli mshikaji wangu, kazi kama hizo hapo hapana. 10,000 yani mimi unifanyisha kazi siku nzima? Hapana, haiwezekani. Mtu nilikuwa napokea zangu ni kitu changu kizima hapo na nusu, alafu leo hii yani sina kazi. Itabidi nijipendekeze kwa ule manzi. Itabidi nirudi tu akapate namna gani ya kuweza kuongea na baba yake. Ah, wanipe kazi yoyote bwana. Mila kazi ya maproject mimi siyawezi.
Kweli mshikaji wangu, wewe akili zako waduadu. Sasa hapo ofisini nilikuwa unafanya nini? Kwa nini usijifunze? Unajua kabisa mtaani kwako kuna njaa. Kwa nini usijifunze? Wana tunajifunza kazi. Wewe ulishinda nini kujifunza kwa wenzako ambao wanajua?
Kwa kichwa hiki kweli uwaze kuingiza material mapya? Kichwa changu kilivyokaa waze kuniingizia vitu vipya? Wewe unaona kichwa kitaelewa kweli? Alafu pale ofisini hawakupi muda wa kujifunza, yaani wanakutundika mikazi, wanakushibisha na kazi. Wewe Mwakacheche unaongea tu mshikaji wangu.
Yaani kwa kweli sijui ni nini ambacho kimetokea na kuonea rasa na hata uko nyumbani una amani. Yaani pale ofisini ni kama vile tuko katika sehemu ambayo ni kama uwanja wa vita, lolote laweza kutokea muda na wakati wowote. Na nilivyosikia ni kwamba Oscar amefukuzwa kazi na mzee, kwa sababu mimi nilienda katika presentation yangu, mzee akaniambia tuonane kesho asubuhi. Alikuwa ameshakasirika kabisa, na hata njia ya kuweza kuzungumza na mtu mwingine alikuwa hataki tena kuweza kuzungumza na mtu mwingine. Sijui Oscar ameongea vitu gani.
Pole sana Madonna, na pole sana kwake Oscar. Unajua Oscar yuko serious na hiyo kazi anahitaji kuliko kitu kingine chochote. Anaweza kuwa anabisha huku na kule, anazunguka huku na kule, lakini kazi anahitaji. Lakini wewe Madonna unafanya kazi yako vizuri. Sidhani kama mzee Isaac atakuwa anagombana na wewe. Sasa akigombana na wewe, nani tena atafanya hiyo kazi? Pole kwa kazi ulizokuwa nazo, ila itabidi uongee naye aweze kutafutia mtu ambaye atakava nafasi yangu.
Nimeshaongea naye kupita maelezo. Yule mzee mbishi, yani yule mzee mbishi kama mbishi kama kitu gani? Sijui ni nini ambacho kimetokea, lakini tokea kile kipindi ambacho umeondoka, yule mzee hayuko sawa kabisa. Kwani mnamchanganya nini yule mzee mpaka anachanganyikiwa kiasi hicho? Obole mimi hata nashindwa kuelewa. Na jinsi Oscar alivyokuwa anajitapa basi kabla hajaenda, nikajua tayari mpenzi wake amemhakikishia dili.
Mpenzi wake? Mpenzi gani tena? Oscar na mpenzi wake? Mbona nashindwa kuelewa? Imekuwaje kwani? Ana mpenzi pale ofisini na mimi nilikuwa sijui?
Unajua tatizo lako wewe Ramleta, ulikuwa unapenda kujizima data, lakini sisi tulikuwa tunakwambia kwamba Oscar na Hela na wanadeti ni wapenzi wale. Sasa sijui ni nini kilichoko kati yao, kwa sababu ukiwakuta huku wanaongea vitu vyao, wananong'onezana, mara kasha mtumbwa katunuzi, mara kamwangalia usoni, sijui kambusu. He, wao unataka kuniambia eti ni urafiki ule? Hapana, wako katika mahusiano.
Hapana bwana, yawezekana ni urafiki. Sidhani kama Oscar anaweza kupenda mtu mwingine pale ofisini. Si mkatalii, inaweza ikatokea. Lakini Helen standard zake ni kubwa. Sidhani kama anaweza kutembea na Oscar. Oscar ni mfanyakazi wake na yeye ni bosi. Hicho kitu hakiwezi kuwezekana bwana. Hebu tuachane na hizo story. Tulete story nyingine. Utakunywa nini kwetu? Tuna chai na soda. Unajua mimi situmii pombe.
Mimi nipeni tu maji, nakwambia tena utakuja kulia vibaya kama bado unamwamini Oscar. Toa hiyo imani kwa Oscar. Kwanza sasa hivi ana kazi, atakuwa anakuja tu hapa kupiga vizinga, na hivi ulivyokuwa na moyo mlaini, ushangaa ukampa tai lako ya kula. Nipe maji ya kunywa mimi ninywe.
Mamangu, soko limekuwa gumu.
Soko langu limekuwa gumu. Sijui ni weusi unaongezeka ama kitu gani, ama jua limetoka kunibabua sana mamangu. Sasa tutaishije? Huyo mwenye nyumba anataka kodi yake, tutatoa wapi mamangu? Mbona maisha haya magumu? Na huko kwa kaka yako ndo akukaliki. Sio wifi yako, sio watoto wake. Mamangu, tunafanyaje? Hebu niambie mshikaji wangu. Maanake hapa nilipo nimechanganyikiwa. Leo nilikuwa nadhani kwamba ningeweza kupata chochote kitu, lakini nimekosa.
Yaani hapa ningelijua hili wala nisingegombana jamani na huyu Mangungu. Mangungu angeweza kutusaidia.
Mama, ndo maana kwenye gari uwaga unabeba spare tire. Nilikuwa nakwambia kila siku. Angalia sasa tunaenda kuzalilika jamani. Tunaenda kuzalilika, tunaenda wapi mama? Kwa kakako mwenyewe unajua hakutaki. Sasa nikienda huko na mimi ndo tutakuwa mzigo zaidi. Yaani tutakuwa tunanyanyasika wote. Kutakuwa kama uwanja wa vita. Mamangu, tulikuwa tumeshajirizikia na maisha yetu haya ya kuokota 200 300. Na Mangungu ndo alikuwa spare tire. Sasa umebomoa na spare tire lenyewe sasa hivi limeanza kuniambia mara naumwa, mara kitu gani, mara sijui na magonjwa gani. Mimi mwenyewe sielewi. Mimi mzima kabisa wa afya. Ni soko langu tu limekuwa gumu.
Usiseme hivyo mwanangu, ulivyoanza kupata watu ambao kidogo wakaanza kukupatia tu pesa, nikaanza kuona kwamba kuna imani na kuna neema mbele yake. Sikujua kama haya yote yangetokea. Mwanangu, hebu jitahidi, fanya juu chini, na mimi nitajitahidi kwenda kwa Mangungu, angalau nikakae naye chini niweze kuongea. Pale kwa kakaangu hatuwezi kwenda, mahali ambapo hata chakula hamna, tutawezaje kuishi hapo? Mimi naona tu tuendelee kupambana, hata kama wakitaka na mimi niko tayari.
Mama, unanitia uchungu, lakini maisha yetu yanaikaeka mama. Kwa hiyo nikiumwa kitendea kazi nacho kimeumwa. Maana yake hapo sielewi. Sasa tutakuwa tunaishije mama? Kwani tulihamia hapa? Yaani kupata vipesa vidogo na nyumba tukabadilisha. Hivi sisi tulikuwa na akili gani? Bora kile chumba kilikuwa hakina umeme, hakina maji, hakina chochote, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kulipa mama. Hata amna 20,000 tungepata ya kulipa nyumba. Sasa hapa mama 150,000, 150,000 mama parefu. Hiyo pesa sisi tungefanya vitu vingine. Turudi kule kwenye vyumba vya vumbi bwana.
Yaani nimetoka hapa nikaenda kujizalilisha kwa Kriki, nikaenda nikaomba eti msamaha, nikasimama nikaomba msamaha na yeye akawa hataki hata kuweza kunijibu kwamba amenisamehe au vipi, akawa anaangalia huko pembeni. Yaani mimi mtu mzima na akili zangu nduta, nikanyanyua miguu yangu, nikabeba kwaranga zangu, nikaenda eti kuomba msamaha mwanamke ambaye anajidai ni pesa wapi amepata. Kila mtu anajua kwamba ni biashara gani anaweza kuifanya. Kama mtu ameuza gogo miaka yote, anaweza kuacha kuwauza watoto wake.
Yaani mama, bado tena unasema hayo maneno. Mama, wacha kusema watoto wa watu vibaya. Wewe mwenyewe una watoto wa kike. Sasa hivi dada huko wamemtundika mimba. Wamemtundika mimba, yani ameshiba. Alafu mama unawasema watoto wa watu. Hao watoto unaowasema angalau wazazi wao sasa hivi wametoka kwenye hizo biashara za gongo. Mama, unajua wakati mwingine unaweza kuongea maneno alafu ukawa unatuletea sisi mabalaa. Kwa sababu wewe unaongea maneno kama hayo. Alafu yanakuja yanaturudia sisi. Sasa dada ameshiba na ajui ni nani aliyemshibisha.
Usinifundishe mimi nizamu ya uoga. Nani amemshibisha? Si atajua huko alipopata hiyo mimba. Nimeshamwambia atafute baba huyo mtoto na ampelekee huyo baba huyo mtoto. Mimi sitakuja kubeba majukumu yenu. Niliwalea mkiwa watoto. Sitakuja kuwalea tena eti sasa hivi mkiwa watu wazima. Alikwenda akatandaza miguu yake, akatupa mguu wa kushoto, akatupa mguu wa kulia. Ndivyo atakavyolea mtoto wake. Usiniambie nisiseme nini. Mimi sipangiwi ni nini cha kusema. Nitasema kile ambacho ninachojisikia. Na ambaye hapendi ajue au ang'ang'anie kwenye transformer limuue. Unakuja kuniambia mimi eti nisiseme hivi, nisiseme hivi, nikae hivi, nikae hivi. Nafundishwa mimi ni mtoto mdogo.
Yaani wakati mwingine naelewa kwamba wazazi wanakuaga ni anguko la watoto wao. Mama, umeshamuomba mtu msamaha, si uachane na maisha yake. Wewe huoni sasa hivi amekuzidi kwa kila kitu. Sisi ndo tunaolia njaa. Yeye umemwona anakuja nyumbani kwetu kuja kutuomba msaada. Wewe ndo unataka msaada. Kidogo umebeba kasinia, kaombe unga. Kidogo umebeba kaombe vitunguu, kaombe nyanya. Na bado tena unakaa hapa unamsema. Mama, hebu muache mama mkubwa huko alipo, akae kwa amani. Jamani, mama mdogo hadi nimejichanganya nikasema mama mkubwa.
Hebu amka hapo, nenda kabebe maji, usiniletee ujinga. Mama mdogo nilizaliwa naye yule. Niliwahi kukwambia ni mama yako mdogo. Wacha huo mdomo wewe, tena una kimbelembele wewe. Afadhali umekuja sister. Nilikuwa na maongezi na wewe. Unajua huyu msichana mimi kashanishinda. Yaani rafiki yangu amekuja hapa, hayo maneno aliyomtolea kwa kweli sijapendezwa nayo kabisa. Huyu msichana wa kazi anawezaje kututawala bwana? Eh?
Na bi mkubwa kwa nini anamzuia zuia? Kuna siri gani iko kati ya huyu bi mkubwa na huyu msichana? Na toka lini mama akawa na siri na wasichana wa kazi? Eh? Mimi huyu simuelewi kabisa, hata kama ni dawa hizo alizomwekea mama, dawa gani zisizoisha? Nataka namna ya kuweza kumuondoa huyu msichana huku nyumbani.
Naona sasa yamekukuta na wewe Jose. Sasa unataka kuanza kuchukua sheria. Wakati mimi nilipokuwa nakuambia kuhusiana na huyu msichana ulikuwa unanipuuza mpaka alipokupata na wewe. Sasa hali unayoiona ndio kama unavyoiona. Mama yako anamkingia kifua. Tunawezaje kumuondoa hapa nyumbani wakati mama yako anamkingia kifua? Na unajua mama akisema kwamba mtu aondoke ndipo anaondoka, kwa sababu yeye ana maamuzi. Sisi tuna maamuzi gani? Nimeshamfuata mama mara kibao nikamwambia kwamba huyu msichana simtaki. Lakini mama alichoniambia kwamba yeye anamuona kwamba anafanya kazi kama punda.
Punda gani bwana? Mama kuna kitu ambacho anatuficha na hatuambii ukweli. Hakuna cha punda hapa. Huyu msichana anakosa adabu, anamkosea adabu hata huyo mama mwenyewe. Ndo kinachonishangaza zaidi. Ndio maana nakwambia hapa kuna kitu ambacho kimefichika. Aidha mama kuna kitu ambacho huyu msichana anakijua ambacho mama hataki sisi tuweze kujua. Sasa sikiza nikwambie sister, mimi nina mpango. Kuna njama ambayo naitafuta mpaka niweze kumtoa huyu msichana asiyekuwa na adabu huku nyumbani. Hawezi kutugeuza sisi kama wenda wazimu bwana.
Mimi nakuunga mkono 100%, na akiondoka hata mimi mwenyewe nitakuwa na furaha. Tutatafuta msichana wa kazi mwingine, lakini sijui ni mbinu gani utakazotumia, na hizo mbinu utakazotumia hakikisha kwamba zitamkonvinsi kweli mama yako kuweza kumuondoa huyu msichana, kwa sababu ameshakuwa ni tatizo na sisi hatumtaki hapa. Hatutaki mtu ambaye anakosa adabu. Sisi ni watoto wa mwenye nyumba. Naenda nafanya kazi huko, nakuja namtuma kitu, anaanza kunitolea maneno tu ya ajabu ajabu. Kaka, kama una chochote ambacho unataka kukifanya, wewe kifanye mdogo wangu.
Yaani leo Helen mpaka umekumbuka ukaniita mimi kaka. Mimi ambaye unanitusigi. Ama kweli hili tatizo itabidi tuweze kulitoa. Niachie huo mpango, mimi nitaumaliza.
Inabidi niweze kwenda tena kule kwa mama yake Josephat nikapate kujua ni nini kinaendelea. Walifanikiwa kuweza kupata hizo dokumenti ambazo alikuwa anatafuta, na kama walifanikiwa, nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Josephat? Kwa sababu mwanangu, sitaki uendelee kukaa hapa nyumbani hivyo. Kwa jana usiku kuna mtu ambaye amekuleta na sijapenda ule usiku wa manane ambao umeletwa na mtu. Nimesha kuambia mwanangu, huu ni muda wa wewe kuweza kujitunza. Muuaji anakuja alafu anakukuta tena huko na watu wengine.
Sijui mamangu unachongaikia ni kitu gani, lakini hakuna muuaji pale. Unajipotezea tu muda wako. Na kama ni kuhusiana na hizo mali, kama ndo zimeweza kuletea keka namna hiyo, mamangu, una chochote cha kuweza kupata. Waza unamwona mamake Yuse ni mtu ambaye ni mjinga sana, atakuja kukaa chini na kuweza kuniandikia mimi brief. Mama yangu, utapoteza muda wako. Hesabu unazopiga zitapotea kichwani mwako. Haya, ngoja tuone utakapofika. Mimi nikutakia kila la heri mama na mipango yako, lakini nikwambie tu, sikuoni ukifanikiwa.
Hata siku moja Amita hujawahi kunisapoti katika mipango ninayoifanya, na mipango ninayoifanya yote ni kwa sababu yako wewe. Vitu ambavyo unavyokuwa unaviwaza ni vitu ambavyo havitokei mwanangu. Unawaza vitu ambavyo viko mbali na uwezo wa macho yetu, upeo wa macho yetu, upeo wa akili yetu. Wewe sasa hivi umeolewa na Jose. Jose amekuwa ni mwenye kampuni, mimi mama yako utakuwa sijapata chochote, na mimi nitakuwa angalau nina sauti kuliko hivi ninavyokaa. Yaani nikutegemee wewe ukapata kufanya kazi ambayo hatujui ni kazi gani utakayoipata, ili uweze kuja kunituza wakati kuna mali ambazo zinaonekana kwa macho.
Mama, mtegemee ndugu ufa maskini siku zote, na unachotegemea ambacho wewe si akiko mikononi mwako. Mama, sio cha kwako. Unaweza nikaenda pale nikanyanyasika kama unavyonyanyasika watu wengine. Yule mama na anasema yule mfanyakazi analeta maji anakukana kwa matu gani? Mama, huyo ni mtu kweli anaweza kukana mtu. Hata rafiki yako mjui. Ah, kumbe mnafanana wote mama. Roho zenu zitakuwa zote sawa. Lakini kumbuka hata kwa baba ilitokea hivi hivi, ulikaa ukisubiria kuweza kupewa mali, baba alikuachia chochote.
Yaani wewe msichana sikupendi hata kidogo. Tena kaa mbali katika anga zangu, kwa sababu huo mdomo wako huo. Umemjibu nini rafiki yangu? Amekuja hapa kuniulizia. Umetupa maneno hata ujue aliyekuja hapa kufanya ni nani. Eh? Unamwambia kwamba hana kazi. Wewe umekuja huku ndani kwetu ukiwa na kazi? Ungekuwa na kazi ungekuja kufanya kazi za ndani wewe. Mbona unakuwa huna adabu wewe? Nakwambia tena msichana, chunga sana. Chunga sana. Na mimi nitakuondoa katika hii nyumba.
Kwani alikuja hapa kufanya nini? Mama yako aliniambia kila anayekuja hapa ambaye anaonekana onekana kama kibaka nimwambie aondoke. Sasa unagombana na mimi, unagombana na mimi kwa sababu gani?
Unataka kunitoa nyumbani kwenu? Unafikiri kwamba mimi nilikuja kulala hapa au nilikuja kukaa maisha yangu yote? Unafikiri kwamba mimi sina kwetu? Mimi nina kwetu bwana. Mwambie mama yako anifukuze. Wewe unifukuze kama nani bwana? Wewe mwenyewe unawekezwa tu. Unamfuata bi mkubwa wako. Utanifanya nini? Unipige? Nakwambia tena jaribu. Mimi nitakuja kukunyonga hapo kwa shingo nikikikamata. Nakwambia tena utajinyea.
Hivyo unajiamini kitu gani wewe? Unajiamini kitu gani? Unajiamini kwamba umeshatuambia kwamba wewe ni mshirikina, unafikiri kwamba sisi tutakuogopa? Sikiza nikwambie msichana, kaa katika mipango yako. Kasichana kachafu kananuka jasho kama kitu gani? Unanitaka mimi? Unanitaka? Eh? Mambo ya nyumbani kwetu wewe yanakuhusu kitu gani? Wewe umekuja hapa ni kama punguani tu. Mamangu anakutumia tu kama kimashine. Nenda nyumbani kwenu bwana, tutafute mfanyakazi mwingine. Nafikiri wewe ni ndugu yetu, utakaa na sisi hapa. Eh? Eti wewe mnuka mkojo.
Yaani ningekuwa ni wewe hata mdomo nisingefungua. Yaani eti unanitisha. Si bora hata mimi nimekuja kupambania kombe, nimekuja kufanya kazi nyumbani kwenu. Wewe una kazi gani? Mama yako kila siku mnagombana hapa. Au unafikiri kwamba mimi sijui? Sikiza nikwambie mwanaume, mimi sikutaki na mimi sitakagi watoto wa mama. Yaani mtu anamfuata mama yake hapo kila saa. Mimi nataka mtu ambaye tunapigana kweli kweli. Tunarushiana ngumi taekwondo, nakwambia tena, tukizinguana mikwaju mikwaju mikwambi. Wewe utaweza hizo ngumi? Sikiza nikwambie, nenda kumwambie mama yako. Alafu mimi ningekuwa ni wewe, ningefunga mdomo. Maana siri ninayoibeba, siri niliyoibeba mimi mwenyewe nikifunguka hapa, nyumba itawaka moto hii nakwambia.
Anasema nini huyu? Ina maana na siri au mama alitaka kutuuza? Au mama ndiye aliyetoa hizo document? Mbona kama kuna kitu huyu msichana anakijua? Maanake angekuwa hana siri ya hii familia, asingekuwa anatunisha makwapa kiasi hiki. Itabidi niweze kuchunguza kuna siri gani kati ya mama na huyu msichana. Nitawezaje lakini kuweza kuipata? Inabidi niweze kumlaghai. Kwa njia gani nitakayotumia? Hii nyumba mbona ina vituko vingi?
Bila hata aibu naamua kugonga mlango wangu. Una kitu gani ambacho umebakiza kwangu? Unanidai wewe?
Hapana Ramlitha, lakini najua pia hujapendezwa kuweza kuniona hapa. Nimekuja kukusalimia. Nimesikia leo ulipita pale ofisini, lakini ulishindwa hata kuweza kunisalimia. Kiukweli mwenzako nilikuwa natafuta mtu wa kuweza kuongea na mimi, kwa sababu nimepata majanga kama unavyojua. Ile kazi pale kwa mzee Isaac, baba yako wa zamani, kwa kweli imekuwa na mambo mengi sana. Yule mzee mimi hajatokea kunipenda kabisa. Yaani amenitimua katika kazi yake na sijui hata nitawezaje kuishi. Na ni wewe pekee ambaye unanijua mimi vizuri.
Hebu usiniletee uenda wazimu wewe. Mimi nakujua kuhusiana na nini? Wewe sio yeye mtukana. Wewe si ulikuwa unajiona kama vile mtu ambaye amepatia maisha. Umefukuzwa kazi. Pole, unataka nikufanyeje? Umekuja kuniambia nikufanyeje? Hapa mimi ndugu yako. Unakuwa na mimi? Mimi nakufahamu vipi? Tafadhali Oscar, nenda katafute watu ambao una ukaribu nao. Achana na mimi. Matusi ambayo ulikwisha nitukana yanatosha. Na usije ukanitafutia sababu. Hata mimi pia nina matatizo yangu. Na sikuja kukutafuta wewe kuja kuambia matatizo yangu.
Ramlitha, usinifanyie hivyo hasa katika kipindi kigumu kama hiki. Angalau wewe uliacha kazi mwenyewe, lakini mimi nimefukuzwa pale kama mbwa. Yaani ungeniona yule baba alivyokuwa ananitoa mita, namna ambavyo nilivyokuwa nakimbia. Mimi mwenyewe sikujua kweli ningekuwa katika hali hii. Na mtu pekee anaweza kunifariji katika hili ni wewe pekee, kwa sababu unajua machungu ambayo ninayopitia, kwa sababu na wewe mwenyewe umepitia machungu hayo hayo. Sikiza nikwambie Ramlitha, mimi ni binadamu, nakosea mshikaji wangu, lakini usitupe hivyo. Nisamehe bwana, mimi na wewe tunapendezana. Hebu jiangalie wewe na mimi, tutatafuta maisha yetu tu, tutakaa vizuri.
Baada ya kupoteza kazi tena. Ha? Unafikiri sijui janja yako? Umezoea kutegemea wanawake. Zile pesa zangu ulizokula, unataka kula tena? Sikiza nikwambie, kwa sasa hivi sina kazi na siwezi kukutunza. Kwa hiyo naenda katafute mtu ama limama ama lishangazi litakaloweza kukutunza. Lakini kwangu mimi pesa sina tena kaka. Samahani sana. Iwapo unataka mimi na wewe turudiane, tafuta kazi uweze kunitunza kama nilivyokuwa nakutunza wewe. Alafu hapo tunaweza kurudiana. Lakini nakujua ukiwa na kazi namna unavyokuwa mjeuri.